Nikawa namuuliza kuhusiana na sakata hili la Yanga kwenda kufaili kesi kule CAS. Hii wewe umeisikiaje? Lakini mimi kwa taarifa nilizozipata ni kwamba Yanga wameamua kama kuwakumbusha CAS kwamba shauri letu kabla lijasikilizwa, tunaomba mshindikize TFF na bodi ya ligi wasipange tarehe nyingine ya dabi mpaka tujue kimeeleweka hapa.
Of course hiyo Yanga wameipeleka hiyo kwamba lazima kwamba kabla ya kesi yao yani haijaisha, maana huko walikuwa wanahofia labda kabla kesi haijasomwa kule tayari huku kikosi ama bodi ya ligi itapanga ratiba. Kwa wameenda kupeleka hiyo kwamba amana, waambieni bodi ya ligi kwamba wazuie mpaka kule kesi itakaposikilizwa. Lakini nilichokisikia mimi kwamba tayari Simba na bodi wameshapeleka ushahidi wao, kila mtu ameshaupeleka kule, kinachosubiriwa ni kusomwa tu kwa kesi.
Kwenye zile siku 10.
Na swala hili halina muda mrefu sana kwa sababu ligi kesho kutwa tu inaisha, mechi tatu tatu zimebaki tu hapa, wengine wamebakisha tu mechi 7, wengine 2. Kwa hiyo swala hili halina muda mrefu sana. Kwa hiyo muda wote tutegemee majibu kama ngoma itapigwa, ngoma haitopigwa,
Wewe unatakaje?
ipigwe. Ngoma ipigwe.
Hii ngoma ipigwe hii.
Ipigwe, iwekwe kati, wakubondwa abondwe, atulie.
Na hii mechi lazima mtu abondwe hii.
Na mtu abondo bondo kweli kweli.
Wewe unamjua kubondwa?
Wakubondwa kwenye mechi. Kubondwa anajulikana nani atabondwa.
Nimeona chapisho ambalo ameliandika mwanahabari mkongwe pia wa michezo Musa Mwakisu, bila shaka unaenda unamfahamu. Amesema kwenye siku 10 ambazo CAS walitoa kwa ajili ya kupata majibu ya tetezi kwa washtakiwa kati ya TFF bodi ya ligi kuu bara na Simba, hadi sasa ni washtakiwa wawili pekee ambao wametuma majibu ya utetezi.
Wawili.
Mmoja wao hadi sasa hajatuma majibu ya utetezi na siku 10 walizoarifiwa na CAS kwa ajili ya utetezi zimekwisha.
Mmoja kwa mpeleka wawili.
Na katika shauri ambalo Yanga walilipeleka tokea siku ya kwanza na baadhi ya watu kuona taarifa ile ni kwa ajili ya siku ya wajinga. Maana unajua hii taifa ilitoka siku ya wajinga duniani eh? Ila ina kipengele cha kuwataka CAS kuzuia mchezo wa Yanga na Simba kutochezwa mpaka shauri hilo litolewe hukumu. Taarifa hii ni kwa mujibu wa vyanzo vya ndani kabisa, na mmoja ambaye inaelezwa hajapeleka.
Nani?
Kaka.
Huku atapigwa tu unanili. Kuna hati kuna alama tatu unaziona, kuna sehemu zinaenda.
Sio tatu, kanuni si zinasema kwamba mtu anashushwa daraja eh?
Ashuke kabisa nondo. Akaangalia kule kama kina Juventus walishuka, we nani bwana? Kama Juve tu alishushwa.
Kwa inaelezwa kuna mmoja ambaye hajapeleka utetezi kwenye siku 10 na ni
Na kasi aonaga mbili mbili. Nani? Atakaa chini sasa
ye msimamo wake.
sasa atapeleka nini? Wale short short yao.
Ila kwa ninavyoona hii ngoma ina mwezi mmoja, kwa sababu nimeangalia schedule ile, ratiba bodi ya ligi inaonyesha kwamba ligi inatakiwa ishe tarehe 25 mwezi wa 5.
Mwezi wa 5.
Na nimemsikiliza leo Karim Boimanda wakati anafanyiwa mahojiano na moja ya chombo cha habari, akasema ligi itaisha muda ule ule.
Ile tarehe 25. Kwa kuna mtu atachukua alama.
Ingawa mimi naona ni ngumu.
Kuna mtu anaweza kupata alama muda si utaisha pale pale.
Mimi naona tarehe 25 ligi haiwezi kuisha. Tuko hapa.
Aliyesababisha hili shughuli anayo.
Mbona kama wewe tayari una majibu upande mmoja?
Mimi sina majibu, lakini aliyesababisha hili anaemea mipira.
Ana?
Anaemea mipira aliyesababisha hili.
Yeye ni kama vile ashaona kama hii ngoma?
Ai, ngoma ishakuwa ngumu hii. Mganga akarudisha kuku akasema tuongeze maombi.